Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Nuru ya Kristo kuangazie ewe Mtanzania, Mkristo mwenzetu ambaye uko na sisi kupitia kwenye kifungua kinywa hiki. Tupo kwenye Pata Ufahamu kwa sasa hivi, mara baada ya kupita kwenye sehemu zetu mbili ambazo huwa tunaanza nazo kwenye shuhuda na nukuu. Sasa tunaingia moja kwa moja kwenye Pata Ufahamu. Kule ndiko ambapo mamilioni ya Wakristo na Watanzania kwa ujumla ndiko ambapo huwa wanapokea maarifa na kuongeza ujuzi wa kufahamu vile ambavyo Mungu anafanya katika maisha ya kila siku. Kama nilivyokuwa nimekuambia kwenye somo la leo katika Pata Ufahamu, ni somo linasema kwamba ni jinsi ya kupambana na mawazo yatokanayo na nguvu za giza. Jinsi ya kupambana na mawazo yatokanayo na nguvu za giza. Hilo ndio somo la leo ambalo mtu wa Mungu anakwenda kutufundisha hapa. Namba za kutuma ujumbe wako kulingana na somo hili ni zile zile ambazo nimekutajia, ni 0767862775 au 0688105435. Baadaye kama kawaida yangu nitakuja kusoma kile ambacho utakuwa umetuandikia. Tayari mtu wa Mungu yupo tena kwa mara nyingine hapa ndani kwa ajili ya kuweza kutupitisha katika somo la leo. Mtu wa Mungu, shalom.
Shalom, shalom.
Shalom maranatha.
Amina. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake siku zote za maisha yangu, na Mungu amenijalia uzima na afya ili tuende tukajifunze na kuweza kutiana moyo na kutumainishana ili watu waendelee kumtumaini Mungu siku zote. Baba unayeishi na kutawala mbinguni na duniani, wewe uliye mfalme wa wote wenye mwili, tena wewe ni mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi. Baba, ninakubariki na kulibariki jina lako takatifu linaloishi. Wewe usiyekuwa na mwanzo wala mwisho, wewe ni Alfa na Omega, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, utendaye mambo ya ajabu katikati ya wanadamu. Unawaridhia na wale uliowaridhia wanaendelea kuishi, na wale uliowaita Mungu uliwapenda zaidi kuliko sisi. Baba, ninazidi kulibariki jina lako takatifu, maana wewe ulinganishwi, ufananishwi na chochote, huna mfano wala huna jinsi ya namna yoyote ile. Mwanadamu hawezi kukuelezea wala kuelezea ukuu wako akamaliza, maanake jina lako linaitwa Yawe, uliye mtakatifu, Yehova Mungu wa Israeli, unayetawala viumbe vyote kwa mkono wako. Wewe Mungu unayetuangazia nuru ya uso wako ili tupate kuishi, na kwa neno lako tunalolisikia kutoka kwenye kinywa chako linatufanya tupate kuwa hai na tunapokea uzima, hali ya ufu inatuachia. Na asubuhi ya leo ninajiweka wakfu mkononi mwako pamoja na mtangazaji wa zamu, ninamleta mbele za kiti chako cha rehema Baba, pamoja na msikilizaji wangu na watangazaji wote wa Divine Radio, pamoja na anga la Tanzania naliweka chini ya mamlaka ya Ubwana wa Yesu, na nawaweka viongozi wote wa serikali kuanzia rais, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, wabunge, taasisi zote za serikali, mamlaka na vyombo vyote vya dola. Baba, na wananchi wote wa Tanzania waweze kujua ya kwamba wewe ndiye Mungu wa Tanzania uliyewajalia uzima hata kuisikia sauti hii. Baba, ninaomba kila moyo na kila nafsi ipate kutii, na kila mawazo yaliyo kinyume na wewe Mungu yaanguke, bali Kristo akatukuzwe katika vinywa vyao. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku njema ya leo uliyoifanya kwa utukufu wako. Baba, ninaomba utuongoze kwa nguvu za Roho Mtakatifu ili tupate kukuishia wewe.
Ni katika jina lipitalo majina yote, amen. Tunaona somo la leo linasema jinsi ya kupambana na mawazo mabaya yanayotokana na nguvu za giza. Kwa nini ni mawazo mabaya yanayotokana na nguvu za giza? Ningependa kukukaribisha tena katika somo la leo, jinsi ya kupambana na mawazo mabaya ndani ya moyo wako. Tulijifunza juu ya moyo na baadaye tukajifunza mambo mbalimbali yanayohusu ulinzi, hasa ulinzi wa moyo. Na mawazo haya yanatoka moyoni, si kwenye akili. Somo hili nina imani kabisa linaweza likabadilisha maisha yako kwa kiasi kikubwa. Kuna mambo ambayo yanatutokea baada ya sisi kuwa tumeyawaza, na kwa sababu ya kutojua neno la Mungu, Biblia inasema awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hivyo kile unachokiwaza ndicho kinachokuwa halisi kwenye maisha yako. Nataka niulize swali. Je, wewe umekuwa ukiwaza mawazo ya aina gani toka ulipoamka na hata sasa unawaza nini? Je, unajua mawazo yako ndio wewe mwenyewe? Maana yake uhalisia wako, maisha yako, tabia yako na matendo yako ni yale yanayotoka moyoni mwako au yale mawazo. Kwa hivyo uhalisia wako ndio wewe mwenyewe, ndio yale mawazo yako yanayozaa wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Je, wajua ulivyo sasa ni kutokana na mawazo yako? Maana watu wengi hawajui walivyo ni vile wanavyowaza. Walivyo na mawazo yao ndio wenyewe, ndio wao wenyewe, yani ndio uhalisia wako. Ulivyokuwa ukiwaza kabla ya sasa ndivyo ulivyo. Chochote kile unachokifanya ndicho kinachozaa matendo ya yale unayokwenda kuyatenda. Basi ni vema uweze kwenda pamoja nasi ili ujifunze somo hili la imani ambalo linaweza likabadilisha maisha yako. Na kuna somo lingine ambalo litazaliwa na somo hili, jinsi ya kupambana na msongo wa mawazo ambayo yamekuwa yakikaa ndani ya moyo wako na hatimaye yanaweza yakasababisha mgandamizo wa akili, kwa lugha nyingine inaitwa depression. Lakini tutaanza tuone jinsi ya kupambana na mawazo mabaya yanayotokana na nguvu za giza. Nianze kueleza nguvu za giza ziko kwa jinsi ya namna gani. Nguvu za giza ni namna ambavyo shetani amekuwa akiweza kukutumia wewe kuweza kufanya kazi zake kinyume na watu wengine waliookoka hata wasiookoka. Ukiona unawaza vibaya, kulipiza kisasi au kumkomoa mtu au kumkomesha mtu au kumhukumu na kumtuhumu au kumshtaki kutoka moyoni mwako kulingana na jinsi unavyomwazia, hiyo ni kazi ya shetani, na unafanya kazi ya shetani kwa kutumikishwa bila kujua. Ukiniwazia vibaya mimi, pengine ukanichukia na ukajenga chuki, na hatimaye hiyo chuki ikazaa fitina, ikazaa wivu, na hata utamani hata kuniona, utamani hata kunisikia. Hizo ni kazi za giza au kazi za shetani. Watu wengi wanachukiana, watu wengi hawapendani, hawatiani moyo, hawajengani, ni kwa sababu ya mawazo yao yanayotokana na nguvu za giza kwa ajili ya kulipiza kisasi, kama nilivyotangulia kusema, au kumbeba mtu, kumkomesha, kumkomoa na kadhalika. Watu waliookoka ni wale wanadamu waliomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na kwenye Injili ya Paulo kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9, neno la Bwana lasema, kwa maana ukimkiri Yesu, maana yake kumkiri Yesu, alafu anaainisha anasema utaokoka, na ukiamini moyoni mwako utapata wokovu. Maana yake nini? Hapo ndipo tunapohesabu au tunapohesabiwa kwamba tumemwamini Kristo katika maisha yetu na kuwa watu waliokoka kutokana na neno la Mungu linavyosema. Kwa maana ukimkiri Yesu kwa kinywa chako utaokoka, na kuamini moyoni mwako utapata wokovu. Kwa hiyo kuna mambo ya kuokoka na kupokea wokovu kwa kinywa na pia kwa kuamini moyoni. Ili usiwe na mawazo mabaya, sharti umwamini Yesu ili aweze kuwa mbadala wa yale mawazo mabaya yanayoweza kukaa ndani yako. Na kwa tafsiri nyingine, watu waliomwamini Kristo wanaitwa Wakristo. Maana yake ni wafuasi wa Kristo, waliomwamini Kristo, wanaofuata maelekezo yake katika maisha yao ya sasa na yale yajayo. Hawa ndio ambao Shetani amekuwa akiwatafuta asubuhi na mchana na usiku ili aweze kuwaangusha, na mara nyingi hata hao waliookoka wanaweza wakaingiliwa na mawazo mabaya na pengine wakawaza vibaya juu ya watu wengine na wakati mwingine juu ya Mungu. Ndio maana unakuta mtu alikwisha amini, alikuwa mgonjwa, alikuwa anatawaliwa na nguvu za giza, pengine mamizimu, alikuwa anakula mabangi, anakula maugoro, anakula magubeli, anakula madudu yasiyofaa, na hatimaye akafunguliwa. Lakini hana uwezo wa kujisimamia yeye mwenyewe. Kila mara yeye ni matatizo, matatizo, matatizo yasiyoisha, na hatimaye zile roho huama kuwaendea watoto wao, na hatimaye husababisha mauti kwa watoto wao. Wanaweza akasema labda watu wamemloga mtoto, au labda madaktari walikosea wakati wanafanya matibabu. Kumbe ni zile nguvu zilihama zikaenda kwa mtoto kwa sababu ya mawazo mabaya ambayo mtu wa Mungu anashindwa kuweza kupambana nayo. Niseme hivi, mawazo mabaya ni mapambano kati ya shetani na sisi wanadamu katika ulimwengu wa roho. Huu ulimwengu wa roho usioonekana kwa macho ya kibinadamu, lakini unatambulikana kwa matokeo yake. Kwa hiyo tunapoona matatizo yameinuka, maana yake kuna ulimwengu mwingine ulioyasababisha. Maana yake wafuasi wa Kristo waliomwamini Kristo huweza kuwa na nafasi ya kupambana na hila za shetani, mawazo ya shetani katika ulimwengu wa roho, kutokana na ulimwengu usioonekana kibinadamu au kwa macho ya kibinadamu, lakini unatambulikana kwa matokeo. Au mfano, tunaona watu wanapokumbwa na magonjwa ya ajabu ajabu. Kwa mfano, watoto wanaweza akaugua kisukari. Tunajua kwamba watu wazima ndio wanaweza akapata diabetes au kwa lugha nyingine kisukari, na hiyo kisukari kinasababisha mauti, inaitwa silent killer. Hivi vitu katika ulimwengu wa roho vinaasisiwa na vinatengenezwa ili kuweza kudhuru na kuangamiza maisha ya watu. Kwa hiyo tunaona watu wanapata magonjwa yasiyokuwa na tiba, na wakati mwingine mahospitali wamejitahidi madaktari, manesi ili kuokoa maisha ya watu, lakini inashindikana. Wengine wanakutwa na matatizo ya mfumo wa kiuchumi, biashara zao zinakufa, watoto wanapoteza masomo yao, ndoa zinakufa, maisha yanakuwa ni ya msongo, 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 na hatimaye mtu anaweza akapoteza maisha yake. Ni muhimu sana Kuweza kukumbuka kwamba kila jambo linalotokea au linalotendeka kwenye ulimwengu wa mwili basi huanzia katika ulimwengu wa roho. Mfano, mkulima anapopanda mbegu yake, kinachofanyika chini ya ardhi kinakuwa hakijulikani, na wote huwa tunashangaa kuona mbegu zinaota, na matokeo ya mbegu hizo ni mmea kuota, kupasua ardhi na kuanza kuota au kuchipua. Zinapochipua, kinachofanya zikue ni ule ulimwengu wa roho unaotengeneza uhai wa mbegu hizo. Na wakati mwingine unaweza ukakuta zinakufa, au chini kuna kuwepo na mdudu, au kwa sababu ya hali ya hewa. Tunaweza ukasema ni hali ya hewa, lakini ni ule ulimwengu wa roho wa giza unaoharibu. Ulimwengu wa giza kazi yake ni kuharibu au kuua vilivyozaliwa. Na ndio maana mawazo mabaya ni kama mbegu mbaya inayopandwa kwenye moyo wako. Ndipo Wakristo wa leo au ndivyo Wakristo wa leo wanaona uvamizi umetokea bila kujua ni wapi ulikoanzia au chanzo chake katika maisha yao, bila kujua yaliyopandwa mabaya hayo yametokea wapi. Kwa hiyo ni muhimu mara nyingi kuitawala nafsi yako na kuitiisha nafsi yako iweze kumtii Mungu. Daudi alikuwa anaomba katika Zaburi, anasema, "Ee nafsi yangu umuhimidi Bwana na vyote vilivyoko ndani yangu." Kwa hiyo ni muhimu sana kuitiisha nafsi yako iweze kulihimidi jina la Mungu aliye hai, na vyote vilivyoko ndani yako viweze kulikiri au kulihimidi jina la Bwana, ili usije ukaingiliwa na mawazo mabaya ya adui. Shetani hupambana kupitia mawakala wake ambao wametulia, au tukijua vita vimekwisha, yaani upata nafasi ya kuweza kupambana na sisi. Kwa hiyo shetani hupambana kupitia mawakala wake maarufu kama maajenti wake. Mawakala hawa ni akina nani? Laweza kuwa ni swali lako unapojifunza somo hili kwamba hawa ni watu wa namna gani au mawakala hawa ni wa jinsi gani. Hizi ni roho za kichawi ambazo huweza kushambulia watu ambao wanakuwa wametulia wakidhani vita imekwisha. Usione vita imekwisha. Biblia inasema wasemapo amani amani, ndipo uharibifu uajiliapo. Kwa hiyo ni muhimu sana kutojiamini sana na kutojidhania kwamba umesimama na kutodhani kwamba wewe una kinga zote. Ndio maana jana tumejifunza mbinu mbalimbali zinazotokana na ulinzi wa Mungu na jinsi tunavyoweza kuokolewa kutoka ndani. Kwa hiyo somo hili ni la muhimu sana kwa mwanafunzi wa Yesu mahali popote pale alipo, ili asije akadhani kwamba vita vimekwisha. Ajidhanie amesimama, aangalie asianguke. Tunapodhani kwamba vita vimekwisha baada ya kuokoka, adui huwa anatunyemelea. Na mara zote tulisoma pale kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, anasema mpingeni shetani naye atawakimbia, kwa maana shetani ni kama simba ungurumaye akitafuta mtu ammeze. Tunapookoka haina maana kwamba tumeshinda vita vyote. Hapo ndipo tunapokuwa tumetangaza vita. Lakini baada ya kuokoka ndipo shetani anapoinua vita na vita inaanza upya. Maana ukishaokoka unatangaza vita na shetani, kwa sababu umetoka katika himaya yake na utawala wake. Ndio maana atakufuatilia asubuhi, mchana na jioni. Kwa tuone ni namna gani anavyopambana. Mara nyingi huwezi kujua ni jinsi gani anavyoweza kupambana na wewe, jinsi gani anavyoweza kukuingilia wewe mpaka akakushinda, na huwezi kujua nini kitakachotokea. Matokeo huweza kutumia ndoto, Kwa njia za kichawi, hutumia mapepo ili kuwatisha watu ambao wameamua kuokoka na kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hii ndiyo inayoletea watu wengi kuweza kuogopa, kuwa terrified. Yaani mtu umejaa hali ya woga, mwili unajaa vipelepele, unasisimka, na wakati mwingine unakuwa na hisia mbaya katika moyo. Hapo ndipo anapoweza kukushambulia wewe mtoto wa Mungu, kwa sababu anatia hofu ndani yako na unaanza kuwa na mawazo mabaya juu ya Mungu na kutoliamini neno lake na hata kutokumwamini Mungu. Na mara nyingi napenda sana kufundisha kwamba dhambi kubwa sana ambayo itawapeleka watu jehanamu ni roho ya kutokumwamini Yesu, kutoamini neno la Mungu. Huko ndio kukufuru Roho Mtakatifu. Kama Kristo alikuja kwa njia ya Roho Mtakatifu na neno la Mungu lilikuja kwa njia ya Roho Mtakatifu na tunalisikia kwa njia ya Roho Mtakatifu na kulielewa, alafu unashindwa kuliamini, basi adui hupata nafasi ya kuweza kukutisha na kukutiisha ili uwe chini ya mamlaka yake kwa kutokumwamini Mungu na kutokuliamini neno lake. Kwa hivyo wana wa Mungu wanapoletewa hali ya kuogopa, hapo ndipo anapoweza kuwashambulia. Shetani amekuwa akiwatumia maajenti wake ambao ni wachawi kwa ajili ya kuwatesa sana wana wa Mungu katika maeneo mbalimbali katika maisha yao baada ya kuokoka na kuwafanya hao watu kujiona wamekuwa wasitake kujifunza neno la Mungu. Hakuna mzoefu katika kuokoka au wokovu. Kuna dini mbalimbali au madhehebu mbalimbali wanaweza wakasema, mimi nimeokoka miaka ya 80. Pengine kama mimi Mwemezi niliyeokoka mwaka 80, ninaweza nikajisifu kwamba ninamjua Mungu sana, niko imara sana kwa sababu ya uzoefu, nimeokoka muda mrefu, kwa hiyo ninamjua Mungu sana. Na mara zote tunasahau kwamba shetani yuko kazini, na mara nyingi tunahitaji kujifunza upya juu ya Mungu, neno lake, na kwa sababu Mungu mara nyingi huwa anapenda kusema na watoto wake na anatupa habari njema za kila siku. Hatuwezi kujihesabia haki juu ya jambo lolote, au kwa sababu tumeokoka muda mrefu, au tunasali kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho, au tuko TAG au Free Pentecost. Never. Huwezi ukajisifu kwa sababu wewe ni Muislamu, unasali sala tano, una dua nyingi, umefunga, na unaweza ukajihesabia haki kwamba mimi nimefua, nafunga, natoa zaka na kadhalika. Hivyo ni vitu vya kibinadamu na kimwili ambavyo haviwezi kuwa na tija, na adui haogopi kufunga kwako, haogopi kusali kwako TAG, haogopi kusali madhabahu ya ukombozi na urejesho, haogopi. Ye kazi yake ni kuhakikisha anakushambulia kwa hila zake na mbinu mbalimbali. Kwa hivyo wachawi kwa ajili ya kuwatesa wana wa Mungu katika maeneo mbalimbali ya maisha yao baada ya kuokoka, wafanya watu hao wasitake kujifunza neno la Mungu. Kuna roho fulani inaweza ikakuingilia, ukaishiwa nguvu ya kusali, ukaishiwa nguvu ya kuabudu, ukaishiwa nguvu ya kusoma neno la Mungu na hata maombi, kushirikiana na wenzako. Kuna watu ambao wameisha tosheka. Alhamisi anaona nitasali Ijumaa, ikifika Ijumaa sasa nitaenda Jumapili. Jumapili ni siku ya show off. Watu wengi wanataka waonekane walivyovaa vizuri, hawaji. Unajua maombezi au semina za maombi na maombezi huwa zinasaidia mtu kukua kiroho na kiimani. Kwa hivyo unapoona wewe umetosheka, umeshakaa sana kanisani, kuna mtu anasema mimi nimeshakaa hapa na miaka 5, tulianza na baba. Ndugu, labda nikwambie, usitumie jina la baba, tumia jina la mtu wa Mungu. Mimi naitwa mtu wa Mungu, siitwi baba. Baba ni mmoja, anaitwa Baba wa mbinguni. Na hapo ndipo anapopunguza nguvu ya utendaji kazi wa Mungu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ni vizuri utumie jina la mtu wa Mungu. Kwa hiyo wachawi wanaweza wakakutesa kwa sababu ya wewe kuridhika na hali yako ya uzoefu wa siku nyingi katika wokovu. Neno la Mungu umelizoea, Mungu umemzoea, umezoea kila kitu. Mwemezi umeshamzoea, yale anayoyafundisha umeshayazoea, na kuna somo anasema hilo amerudia hilo, aliwahi kulifundisha. Hayo ni mazoea. Niwahi kufundisha somo, usimzoelee Mungu wala neno lake, na wala usitumikishwe na shetani, wala usimtumikie shetani kwa sababu ya upungufu wa imani. Kwa sababu watu wengi hawaelewi umuhimu wa kujifunza neno la Mungu baada ya kuokoka, lakini lengo la hizi nguvu za giza ni kuhakikisha wanakuharibu, wanakuangamiza wewe mtu wa Mungu. Ndio sababu katika kitabu cha Biblia Waefeso sura ya 6 kinazungumza namna ya kuweza kushindana na mamlaka zote za shetani, za giza na wakuu wa giza hili na mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ili tuweze kupata kuwashinda na hatimaye tuweze kusimama. Mungu anataka watu wake wajue siri ya ushindi. Ndio maana kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6a anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukikosa maarifa ina maana kwamba wewe ni mjinga, kwa hiyo huo ujinga ndio utakao kuangamiza. Sasa amua kubadilika ili hizo nguvu za giza zisiweze kukutesa wala zisiendelee kukutesa. Nataka nikufundishe nini maana ya maarifa. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na 32. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mstari wa 32, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kweli ni nini? Nimefundisha hizi siku tatu zilizopita. Kweli inayozungumzwa hapa ni Yesu mwenyewe. Mtaifahamu kweli kama tuliposoma neno lake ni kweli na Mungu ni kweli na Yesu ni kweli. Kweli ni ule uhalisia wa utendaji kazi kwa watu unaoweza kuwaponya na kuwasababishia wokovu wa maisha yao ambayo yalikuwa yamepotea, kutoenda katika hali ya kupotoka na kuishi kuamini uongo. Ndio maana ya kweli. Yesu ni kweli. Kwa hiyo tutapoifahamu kweli, tunawekwa huru katika mfumo wetu wa mawazo, fikra na kila tunachokiwaza ni kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Kwa hivyo Yesu anaposema mkifahamu kweli mtawekwa huru, maana yake nini? Kweli inayozungumziwa hapa ni Yesu mwenyewe. Alitaka tufahamu kwamba yeye ya kuwa ndiye kweli. Maana nyingine ni kuwa yeye ni neno la kweli lililotoka katika kinywa cha Mungu. Pasipo yeye hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Au kweli ni hali ya wazi au kuwa wazi mbele za Mungu katika kile unachokijua kuhusu Mungu au mtu mwingine katika mazingira mengine. Kweli ni baraka za Mungu juu ya maisha yetu. Kama kweli haipo ndani yetu, mtu hawezi kufanikiwa katika maisha yake. Kweli ya Mungu inaweza ikawa haipo. Kwa hiyo unapofanikiwa, unapoponywa, unapoinuliwa, unapobarikiwa kiroho, basi hiyo ndiyo kweli ya Mungu. Kama nilivyosema kwamba kweli inatuweka huru katika kuamini kile ambacho Mungu amekiahidi kwamba kitatimia, na tunamuona Mungu katika yale ambayo ametuahidi, na Mungu anajidhihirisha kupitia ulinzi na baraka zote za afya, mwili na kiroho pia. Haleluya. Ndio maana shetani amepata nafasi ya kutufanya anavyotaka kwa sababu ya kufungwa ufahamu. Na ndio maana kipindi hiki kinaitwa Pata Ufahamu. Ukipata ufahamu, adui hawezi kupata nafasi ya kufunga ufahamu wako. Weka vyote ambavyo mtu akivikosa Anaweza akapigwa na adui. Mfano, usiposoma neno la Mungu, usipoomba, usiposhiriki ibada na wengine, lazima utakuwa na mawazo mabaya. Ndio maana watu wengi wanamwacha Mungu, wanaenda kwa waganga. Nilipita mahali fulani nikakuta mganga ametoa makorokoro, maviti, mameza, manini ameweka nje, viti vimefungwa vitambaa vyeusi vyeusi, mamiti, majani, manini, matakataka yote ameweka nje. Eti watu wanaenda kuaguliwa pale. Mtu mwenyewe ni kichaa. Maana yake waganga wengi ni vichaa. Ndio maana wanakaa katika mazingira duni yasiyostahiki. Kwa hiyo unaona mtu kwa sababu ameibiwa ufahamu wake, mawazo yake ni madogo, hafikirii juu ya uzima wake, anafikiria juu ya kuondolewa tatizo, kumbe ndiye anaenda kupata msongo wa mawazo. Shetani amefanya watu wengi kupata shida na matatizo mengi katika maisha yao kutokana na kushambuliwa katika maeneo mbalimbali kama vile elimu za watoto, biashara zao, kilimo chao, ndoa zao, hata maisha yao ya kawaida, bila kujua jinsi ambavyo wanaweza wakajinasua katika shida hizo walizonazo. Ili uweze kumshinda adui kwa wakati wote, ni lazima uweze kujua uwezo wake na tabia zake na jinsi anavyoweza kukushambulia. Tusome kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 12 mstari wa 29. Na hapa mwana wa Mungu, nataka unisikilize, hasa wewe uliyeokoka ambaye umekuwa ukifanya maombi, ukikesha, ukifunga na kuomba. Sasa nisikilize, Yesu anaelezea jinsi gani unavyoweza kujinasua kwenye mtego wa adui wa kushambuliwa katika ufahamu. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoteka nyumba yake na vitu vyake. Asipomfunga, hajasema kufunga tumbo, chakula, kuteka mamlaka ile, kuifunga. Mwenye nguvu ni nani anayeweza kutawala mfumo wako wa maisha? Mwenye mamlaka juu ya mawazo yako mabaya ni nani? Ni zile nguvu za giza. Yesu anapozungumzia mtu awezaje kuweza kuteka vitu vya yule aliyevimiliki kabla hajamfunga yule anayevimiliki. Kwa hiyo tunaona kama tunataka kufanikiwa katika maisha yetu ya kiroho, nini cha kufanyika? Ni lazima tuwe na nguvu zaidi ya yule adui. Ni sawasawa na taifa kwenda kuvamia taifa lingine, ni lazima liwe na silaha za kutosha, liwe na wanajeshi wa kutosha, liwe na mbinu na medani za kivita za kutosha kuliko wale wapinzani wa pili au sehemu ya pili. Kwa sisi tunapookolewa ni lazima tujifunze mikakati na mbinu za kivita, na lazima tuwe na silaha za kutosha ili kuweza kumshinda huyu adui. Na kabla sijaendelea mbele zaidi, mwanadamu kama mwanadamu katika mawazo yake yamegawanyika katika aina kuu mbili. Na hizo aina kuu mbili, kuna mawazo yenye kibali, yani mawazo mema, mawazo yasiyokuwa na kibali, yani mawazo mabaya. Mawazo yenye kibali ni yale yanayompendeza Mungu. Unafanya mambo ya Mungu. Kwa mfano, ndani ya moyo wako ukijaza neno la Mungu na ukawa unatumaini Mungu siku zote bila kutegemea akili zako na mawazo yako. Ndio maana Daudi anaandika kuhusu jambo hili, maneno ya kinywa changu. Kwa hiyo tunaona maneno yanatoka moyoni, mawazo yanatoka moyoni. Anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele yako, mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Kwa hiyo Yesu anasema kimtokacho mtu ndicho kiujazacho moyo wake.
au mtu moyo wake. Kwa hiyo wewe, kitu gani kinachotoka kwenye kinywa chako? Ni mawazo gani yanayoleta maneno hayo yanayotamkwa na hatimaye yanaweza kusababisha mauti? Daudi anasema kwamba maneno ya kinywa chake na mawazo ya moyo wake yapate kibali, yaani yawe mema mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kwa maana alitambua kama angeliwaza vibaya katika maisha yake, basi angekosa kibali mbele za Mungu. Na sisi lazima tuwe makini sana. Mimi labda niseme, yawezekana siendi kwenye mahafla mengi, siendi kwenye mialiko mingi, ninaomba unisamehe. Ninakuomba unisamehe mtu wa Mungu mahali popote ulipo. Kwa nini ninaomba radhi? Ninaomba radhi kwa sababu sikutumwa kwa sababu ya mialiko, sherehe, harusi, hafla na kadhalika. Nimetumwa kwa ajili ya kuja kufungua watu na kufufua watu. Ili niifanye kazi hii, ni lazima nijishughulishe na yule aliyenituma, aliyenipeleka, kwa ajili ya kile kilichowekezwa ndani yangu, ndicho ninachoshughulika nacho. Kwa hivyo ukiona mimi siji, usije ukanihukumu na wala kunituhumu juu ya jambo lolote, na wala usiniwazie vibaya. Nipende kukuambia kwamba maneno haya katika Zaburi hii ni kwamba mtu yeyote yule ambaye anawaza mawazo mabaya, basi huwa mbali na Mungu. Na ndio maana maneno yanayotoka ni mabaya. Kukosa kibali kwa mtu hatima yake ni kuangamia, ndiyo maana ya mauti. Angalia sana mawazo yako, maana kwa hayo ndiyo yatakayokuwezesha kupata kibali cha Mungu na kukataliwa au kukataliwa na Mungu. Kwa hiyo mawazo ni chanzo cha mema au chanzo cha mabaya, na hicho ndicho kinachoweza kukuunganisha na Mungu. Tuone mawazo mema yanaweza kukupa kibali mbele za Mungu. Maana kupata kibali ni kupata mema. Ukiwa na mawazo mabaya sio rahisi mema yakazaliwa. Ndani ya moyo wa mtu kunaweza kukajaa sumu, uchungu, na matokeo ya uchungu ni magonjwa, ni mauti. Kwa hiyo ili uweze kuwaza vizuri, ni sharti umuombe Mungu akupe moyo wa hekima, moyo mtulivu, moyo mungojevu, na ndio maana uko tayari kustahimili kulibeba neno la Mungu ambalo linasafisha na kutakasa. Lakini pia aina ya pili ya mawazo ya mwanadamu ni yale yaliyo ya upotovu au ya upotevu, yaletayo adhabu na kuhukumiwa ndani ya moyo. Kwa mfano, ukifanya jambo unajisikia moyoni kuna uchungu au hali ya maumivu. Kwa mfano, ukakutana na mtu uliyemtendea kosa, utasikia kwenye moyo kuna viwembe vinakata. Unatamani ujifunike asiuone uso wako. Unatamani ardhi ipasuke kwa sababu ya dhamiri inayokuhukumu au inayokushtaki kulingana na yale makosa unayoyakumbuka. Ndio maana unahitaji kuomba msamaha, unahitaji kuomba rehema na unahitaji kuungama. Biblia inasema tusikose kuungamiana siku kwa siku. Ndio maana hapa nimekuomba radhi, pengine nilikukwaza kwa sababu ulinialika, sikuweza kufika kwenye karamu yako au sherehe yako, na pengine ukawa na moyo wako ukaharibika, ukachafukwa. Usijaze uchungu au usinishikilie mimi kwa sababu sijaja kukuona. Maandiko matakatifu mara zote yanatuambia nini kinachosababishwa na mawazo mabaya. Mwanzo sura ya 6 Mstari wa 5 hadi wa 8. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Mwanadamu huwa ana mawazo mabaya siku zote, kila anachokiwaza ni kibaya. Anaweza akamwazia mume wake vibaya, anaweza akamwazia mpenzi wake maneno mabaya, anaweza akamwazia mtu yeyote mambo mabaya. Mstari wa 6, Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Tusimuhuzunishe Mungu kwa mawazo yetu mabaya. 7, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu aliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana kwa sababu alikuwa na mawazo mazuri au mawazo mema yaliyozaa mema, mawazo yenye kibali. Biblia inatuambia kwamba pamoja na kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, kwa sura yake, akampa kila kitu na akampa dunia itawale, bado mwanadamu huyo huyo alimuasi Mungu. Tunaona watu wengi Mungu anawaponya kutoka kwenye madhara makubwa, magonjwa makubwa, na walikuwa wanashambuliwa na ndoto mbaya, na katika uhalisia majoka yanatokea majumbani mwao, manyoka makubwa, mapaka, mapanya, manini. Mungu anawaponya. Kama Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo. Kwa hiyo tunakutana na mateso mengi, lakini bado tunamsahau huyu Mungu. Na wakati mwingine tunaweza tukamwona Mungu ameshindwa. Hayo ni mawazo ya kishetani. Na moja kati ya mambo yanayomchukiza Mungu wakati huo, au yaliyomchukiza Mungu wakati huo wa Nuhu, ni moyoni mwa mwanadamu kulikokuwa na mawazo mabaya. Mwanadamu alimuwazia Mungu vibaya. Siku moja na siku zote za maisha yao walikuwa wakimwazia Mungu vibaya, mawazo mabaya. Wewe unamwazia nini Mungu? Na ndio maana hata tukikwambia usimuite Mwenyezi Mungu, muite Mungu aliye hai, Mungu Baba. Na ukimpa Mungu nafasi yake, utukufu wake na heshima yake, basi atakutukuza na kukuinua juu ya nchi, utapata kibali. Unajua, usipoonyesha heshima kwa Mungu ni sawa na mawazo yako yalivyo ya kutokujiheshimu na kutoheshimu watu na kutokumheshimu Mungu. Jinsi ulivyo na dharau, hata kama utasema maneno mengi ya kumtukuza Mungu kwa namna moja ama nyingine, lakini bado umemnyima haki yake ya uungu wake na ufalme wake na mamlaka yake na enzi yake. Unamdhalilisha Mungu kwa kumuita majina madogo madogo, unamlinganisha na watu, unamlinganisha na Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo ni muhimu sana. Jambo hili lilimfanya Mungu kujua hata kumuumba mwanadamu ni majuto. Kwa hiyo Mungu akahuzunishwa moyoni. Na Mungu leo anahuzunika anapoona watu wanaenda kwenye viwanja vya wachawi, nyumba za wachawi, wanaojidai waganga, kumbe ni waruka kwa ungo, wala sio waganga wa kweli. Hebu angalia maneno haya, angalia nguvu iliyoko ndani yako na jinsi unavyowaza. Kama nguvu yenyewe haikupi kuwa na ushirika mzuri na Mungu na wala umpendi Mungu, unawaza mawazo mabaya. Na tunaona watu hawa wakati wa Nuhu waliwaza mambo mabaya, ndipo Mungu alipoamua kuangamiza kwa gharika. Na wewe gharika yako ipo, unamwaziaje Mungu juu ya yale unayoyapitia? Wewe umeyasababisha mwenyewe, lakini wakulaumiwa ni Mungu au kunung'unikiwa ni Mungu. Lakini katika mstari wa 8 tunaona Biblia inasema kwamba Mungu Nuhu alipata kibali machoni pa Bwana, yani ikimaanisha Nuhu au mawazo ya Nuhu yalipata kibali yalikuwa ni mema, ndipo akaokoka au akaokolewa yeye mwenyewe na watu wa nyumbani mwake. Jambo la mwisho, mawazo mabaya huweza kumfanya Mungu aweze kugaili ahadi zake na baraka zake kwa mtu. Ndio maana unakuta watu wengi hasa waliookoka, waamini wa Kristo, kwa sababu ya kutojua ni nini mioyo yao imebeba, wanamwazia Mungu vibaya, yanamfanya Mungu agaili ahadi zake na baraka zake kwao. Ndio maana utakuta mtu ameokoka lakini bado anateseka, bado anahangaika kama mtu wa mataifa, kama mpagani, bado analala njaa, bado anaishi maisha ya dhiki, tabu, shida, mikosi na laana mbalimbali zinaendelea kumwatamia. Bado mizimu ya familia yake inamtawala. Bado nguvu za giza zina dominate kwenye anga la uweza wake, anga la kichwa chake. Bado shetani anaweza akajenga kiota akataga na mayai. Mtu huyo anayesema ameokoka, mtu huyo anayesema anaenda mbinguni, wakati hata mlango wa mbingu, hata njia ya kwenda mbinguni hajaiona. Lakini jambo jingine linaloonekana hapa ni Mungu kujuta na kugaili kwa nini alimuumba mwanadamu. Na Mungu anajuta kwa nini alikuumba wewe. Kwa sababu ya maovu yako, kwa sababu ya mawazo mengi mabaya unayomwazia Mungu kila siku. Ndio maana hata tunapohubiri unakaidi. Tunapokuambia usiende kwa waganga, usichanganye madhabahu mbili, unaendelea kufanya hivyo, unakaidi. Unaendelea kuwasema watu, unaendelea kusema uongo, unaendelea kufanya yale yale. Unatuhumu watu, unalipiza kisasi, unawakomesha, unawakomoa watu na kadhalika. Mtu wa Mungu, hebu angalia sana kwa makini mawazo yako ambayo yalimfanya Mungu agaili kwenye maisha yako, hata zile baraka na maisha matakatifu ambayo Mungu alipenda uyaishi. Mawazo yako mabaya yanamfanya Mungu agaili ahadi zake na baraka zake kwako. Hebu jikague sasa katika moyo wako. Je, una mawazo mabaya? Au je, wewe ni mtu wa kuwaza mabaya moyoni mwako? Unaamka asubuhi, unapanga mabaya, unatunga hila. Tambua kwamba unajiondosha mwenyewe kwenye baraka zako na unamfanya Mungu asikupe kila alichokusudia kukupa kwa sababu ya mawazo yako. Kwa hiyo moyoni mwako umeweka nini? Kitu gani unachokiwaza? Ni mipango gani ulionayo juu ya maisha yako na kwa ajili ya watu wengine? Unapanga kulipiza kisasi? Unapanga kuua? Unapanga kukomoa mtu? Kuna watu wengi wanakomoa watu, wanakomesha watu, lakini matokeo ya matendo, mawazo yanazaa matendo na hatimaye yanatimilizwa au yanatimia. Mtu anatekeleza kila alichokiwaza. Usione mtu anaiba, aliwaza. Ukiona mtu anaenda kuiba, maana yake alipanga, aliwaza, alifikiri, na matokeo ya kile kinachotokea au anachokwenda kukifanya kama tendo ni mawazo yake. Chochote unachokiona tunakifanya ni lazima uwaze. Ukiwaza kuzini, unazini tu, kwa sababu ni wazo linalotoka moyoni. Ukiwaza ulevi, lazima unywe pombe na hatimaye ulewe. Hayo ni matokeo ya mawazo. Kiujazacho moyoni mwa mtu ndicho kimtokacho na ndicho kimtiacho mtu unajisi. Mawazo mabaya juu ya Mungu yanamfanya mwanadamu aweze kuzikosa ahadi za Mungu na baraka zake. Kwa hiyo angalia wewe maisha yako unayoyaishi, yanampendeza Mungu?
Je, moyoni mwako umebeba mawazo gani? Umeweka neno la Mungu ambalo linakufanya utakasike, au umeweka maneno ya shetani ili unajisike? Je, unatumainia Mungu au unatumainia wanadamu? Na Biblia inatuonya, inasema, ole wake mtu yule amtumainiaye mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake, au amtegemeaye mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake. We mwanadamu ndiyo kinga yako? Je, ndani ya moyo wako umebeba nini? Unawaza nini? Je, unawaza mawazo mazuri ambayo yanahusiana na neno la Mungu na ahadi zake? Je, uko tayari kumuishi Kristo? Je, uko tayari kuokoka na kuendelea kuukulia wokovu kwenye maisha yako? Au unawaza kama wanadamu wa ulimwengu huu wanavyowaza? Na usienende kama dunia inavyotaka, enenda kama Mungu anavyotaka. Ishi kama Mungu anavyotaka, ndipo utakapoweza kushinda maisha ya mawazo yanayotokana na nguvu za giza. Mungu akubariki sana. Tukutane kesho. Tukutane leo jioni kwenye kipindi cha semina ya maombezi, na tutajifunza mambo mengi mbalimbali. Amen.